Ikiwa bado tunaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea kujiri juu ya mzozo kati ya Irani na Marekani, bado yapo mengi ambayo yanaendelea kujiri juu ya mzozo huo. Na katika ajali ya ndege ya Ukraini, waziri mkuu wa Kanada anaamini ndege hiyo iliangushwa na kombora la Irani. Ushahidi unaashiria kuwa kombora la Irani lilitungua ndege ya abiria ya Ukraini iliyoanguka karibu na Tehran kimakosa, viongozi wa magharibi wanasema hivyo. Viongozi wa Kanada na Uingereza wanataka uchunguzi wa kina ufanyike kubaini chanzo halisi kilichosababisha ajali iliyowaua watu wote 176 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Ukraini awali ilisema kuwa inachunguza endapo ndege yake iliangushwa na kombora, jambo ambalo mamlaka za Irani zilikanusha vikali. Kuanguka kwa ndege hiyo kulitokea saa chache baada ya Irani kushambulia kambi za kijeshi za Marekani nchini Iraq kwa makombora ya masafa marefu. Awali maafisa wa serikali ya Marekani, kwa mjibu wa runinga ya CBS, wanaamini ndege hiyo ilitunguliwa na kombora na kuiangusha karibu na jiji la Tehran na kuua watu wote 176 waliokuwa ndani yake. CBS imevinukuu vyanzo vya kijasusi vya Marekani vinavyodai kuwa picha za satellite zinaonyesha mwanga wa makombora mawili ambao ulifuatiwa na mwanga wa mlipuko. Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Alhamisi alisema kuwa, namnukuu, nina mashaka juu ya kuanguka kwa ndege, inawezekana kuna mtu amefanya kosa kubwa. Irani imetangaza kutokabidhi kisanduku cheusi cha kuhifadhi taarifa za ndege kwa kampuni ya ndege ya Boeing ama serikali ya Marekani kwa uchunguzi wa ajali hiyo. Hatua hiyo inatokana na mzozo uliokomaa baina ya Marekani na Irani, hasa baada ya Trump kuagiza shambulio la anga lililomuua jenerali wa Irani Qasem Soleimani Januari 3. Chini ya sheria za kimataifa za usafiri wa anga, Irani ina haki ya kuongoza uchunguzi wa ajali hiyo, lakini kawaida huwa kampuni iliyotengeneza ndege pia hushirikishwa kwa karibu. Ndege hiyo ni Boeing 737-800 ambayo imetengenezwa Marekani, nchi ambayo ni hasimu wa Marekani. CBS na Newsweek wanaripoti kuwa maafisa wa ujasusi wa Marekani na Iraki wanahakika kuwa ndege hiyo iliangushwa na makombora ya Irani. CBS wamechapisha taarifa inayodai kuwa mitambo ya rada ya Marekani ilibaini makombora mawili yakirushwa muda mfupi kabla ya ndege hiyo kulipuka. Kwa upande wa Newsweek, wamewanukuu maafisa wa Marekani na Iraq ambao wanaamini ndege hiyo ilidunguliwa na makombora ya Kirusi aina ya Tor M1 ambayo NATO huyaita Gauntlet. Maafisa wawili kutoka makao makuu ya jeshi la Marekani wameithibitishia Newsweek kuwa shambulio hilo lilikuwa la bahati mbaya. Hata hivyo, mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga wa Irani Ali Abedzadeh amesema ndege hiyo ambayo awali ilikuwa ikielekea magharibi baada ya kupaa ilikata kona kulia kutokana na hitilafu ya kiufundi na ilikuwa ikirejea uwanja wa ndege pindi ilipoanguka. Abedzadeh ameongeza kuwa mashuhuda waliona ndege hiyo ikiwaka moto kabla ya kuanguka na kuwa marubani hawakutoa taarifa yoyote ya dharura kabla ya kujaribu kurudi uwanja wa ndege wa Imam Khomeini. Ndege kadhaa za ndani na nje zilikuwa zikipaa katika anga la Irani katika usawa wa futi 8,000 kama ndege ya Ukraini. Hivyo suala la kupigwa kwa makombora haliwezi kuwa na ukweli wowote, ameongeza hivyo. Afisa huyo amedai kuwa taarifa za awali za uchunguzi zimeshapelekwa Ukraini na Marekani, ambapo ndipo makao makuu ya Boeing. Taarifa hizo pia zimepelekwa Sweden na Kanada, ambao pia wamewapoteza raia wao. Huo ni mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Taarifa hiyo ni kwa mjibu wa BBC Swahili. Langu jina naitwa Emmanuel Chazi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.